Katika onyesho la ufunguzi tunaona mtu anayeonekana kuwa mfanyakazi wa ofisi. Anaamka na kugundua kuwa amefungiwa ndani ya chumba cha kuhifadhia vitu ambacho hakina chochote ila kabati ya chuma iliyofungwa, panya asiye na uhai na taa ya umeme iliyojaa nzi wamekufa. Mwanamume anainuka kwa miguu yake na kujaribu kufungua mlango wa volti, lakini juhudi zake ni bure. Mwanzoni anashuku kuwa wenzake wanajaribu kumfanyia mzaha. Kwa hivyo anatafuta kamera zilizofichwa lakini hazipati. Saa chache hupita na bado hakuna shughuli kutoka nje ya mlango wa kuba. Jambo hili humfanya mtu ambaye hakutajwa jina kushangaa zaidi kuhusu kinachoendelea. Muda mfupi baadaye, anaanza kukata tamaa na kugonga mlango akionyesha dharura ya haja ndogo, lakini hajibiwi na chochote. Anajaribu kupiga simu kuomba msaada kwa kutumia simu yake ya mkononi, lakini hakuna mtandao ndani ya volti. Majaribio yake ya kuvunja kabati ya chuma pia hayakufaulu. Kuchanganyikiwa kunaongezeka na kumpelekea kumkashifu mwenzake kwa maneno akidai kuwa yeye atamfukuza mara tu atakapotoka. Kufuatia haya, mwanamume huyo anaamua kutumia mkanda wake kupiga kelele kwenye mlango ndani, matumaini kwamba mtu atasikia sauti, lakini tena hakuna kitu. Kwa kitendo cha kukaidi, anakojoa ndani ya volti akiamini kuwa anadhalilisha wale wababaishaji ambao wako nyuma ya haya yote. Walakini bado hakuna jibu, na sasa amesimama tu kwa mkojo yake mwenyewe. Kadiri masaa yanavyopita, uchovu huingia na mwanaume hudhoofika kwa sababu ya kutokuwepo ya chakula na maji. Kwa siku ya pili, mwanamume kwa wakati mmoja zaidi anaangalia simu yake ya mkononi kwa ishara ya mtandao, lakini hakuna mabadiliko. Mbaya zaidi, anadondosha simu yake kwa bahati mbaya huku akiiweka mfukoni, kusababisha kuvunjika. Kwa wakati huu anakuwa na kiu sana hivi kwamba anaamua kufanya kitu kikali. Anakojoa kwenye kiatu chake cha ngozi na kuinywa, akizingatia kuwa ni mbaya zaidi kuliko bia za mtaani. Baada ya hayo, mwanamume huanza kupiga mateke na kupiga mazingira yake. Katikati ya mlipuko wake, anapiga taa juu yake na bila kutarajia, anaona ufunguo ndani yake. Huchukua fursa hiyo, yeye huchota taa na kupata ufunguo ambao inawezesha afungue kabati la chuma. Ndani anagundua mkusanyiko wa zana, haswa blowtorch, urenchi, nyundo na patasi. Baada ya kutumia vitu hivi, mwanamume anaamua kukata mlango wa volti. Hata hivyo, ukosefu wake wa ujuzi wa jinsi ya kuendesha chombo hupelekea yeye kukata tamaa baada ya dakika chache na kuacha alama ya kuungua tu kwenye mlango wa chuma wa volti. Kufuatia hili, mtu huyu anajaribu kusababisha kengele ya moto kwenye dari na kuamsha vinyunyizio. Ana matumaini kwamba anaweza kuchota maji ya kunywa kutoka humo, lakini kwa kukata tamaa kwake, kengele haina faida yoyote, kwani hata baada ya kuwasha kwa moto hakuna kinachotokea. Hii inazidisha kufadhaika kwake na kumfanya atoe hasira yake kwenye kabati ya chuma kwa kuiangusha. Walakini hivi karibuni anafanikiwa kujituliza, akigundua kuwa lazima ahifadhi nguvu zake iwezekanavyo, kwa sababu hakuna kitu cha kukula. Anajipa moyo kuwa yeye si mwenda wazimu, haoti ndoto na bado yu hai. Muda mfupi baadaye, mtu huyo anaona shimo ndogo katika moja ya kuta ziko nyuma ya ukuta wa kabati ya chuma. Akiwa na matumaini mapya, anatumia nyundo na patasi kubomoa ukutani na kuunda funguzi. Anapoanza kuvunja kuta, kiwango cha oksijeni ndani ya chumba cha volti huanza kupungua. Kama matokeo, anaendelea kuvuta oksijeni kutoka kwa silinda aliyogundua hapo awali. Kwa bahati mbaya, mkusanyiko wa oksijeni unaonyesha kuwa juu sana na kusababisha kujisikia mwepesi. Kisha anafunga silinda kusawazisha oksijeni kama hapo awali. Kwa wakati huu, mwanamume anakuwa dhaifu sana kwa sababu ya njaa, kwa hivyo anaweka macho yake kwa panya aliyekufa ambaye amekuwa akitoka funza. Kisha kwa kusita hula funza na kuacha panya aliyekufa kwa ajili ya baadaye. Katika onyesho linalofuata, mwanamume huyo anaendelea na uchimbaji wake na hatimaye anafanikiwa. Anakuja kwenye baa za chuma ambazo hukata kwa kutumia blowtorch. Muda si muda, miale ya mwanga hupenya kwenye shimo, ikimpa tumaini jipya kwa mara nyingine tena. Mwanamume kisha huongeza mwendo wake na hatua kwa hatua hufanya shimo kuwa kubwa vya kutosha kujipitisha mwenyewe kupitia hilo shimo. Hata hivyo, anapofika upande mwingine, anafadhaika kujua kwamba hata hiki chumba ni chumba kingine kama kile alichonaswa hapo awali. Hili linamkasirisha sana kwa sababu juhudi zake zote zimeambulia patupu. Tofauti na volti ya kwanza, chumba cha pili kina jeneza na taa iliyo karibu nayo. Akiwa na udadisi, anafungua kifuniko cha jeneza na kupata mwanamke aliyevaa mavazi ya kitamaduni amelala kwa amani ndani. Kwa tahadhari, anamgusa mwanamke huyo ili kuangalia kama amekufa, lakini kwa mshtuko mkubwa, yeye anaamka akishtushwa na uwepo wake na kuona kwa patasi mkononi mwake. Anapiga kelele kwa hofu na kumkimbia kwa haraka. Licha ya majaribio yake ya kuwasiliana, wanajikuta hawawezi kuelewana kutokana na kikwazo cha lugha. Akiwa ameingiwa na woga, mwanamke huyo anatoroka hadi kwenye chumba cha kwanza cha volti ambako mwanamume huyo alikuwa anakaa. Mwanamke anajaribu kumfukuza na badala yake analala tu kwenye jeneza ili kupumzika. Siku ya tatu, mwanamke humwamsha mwanamume na kumsihi aendelee kuchimba, walakini mtu maskini hana nguvu iliyobaki ya kufanya kazi zaidi. Mikono yake pia imejeruhiwa vibaya kutokana na kazi isiyoisha. Bila chaguzi zilizobaki, mwanamume anaendelea kumfundisha mwanamke jinsi ya kuchimba handaki na anaanza kazi bila hatia.
Wakati wanafanya kazi, mwanamke anatambua kwamba anahitaji kujisaidia na kuelekea chumba kingine kwa faragha. Mwanaume anamfuata na kuingilia kati wakati anakaribia kuvua suruali yake. Kupitia ishara na lugha ya ishara, anapendekeza kwamba akojoe katika viatu vyake vya ngozi ili wanaweza kuitumia kama chanzo cha maji. Ah, asante Mungu aligundua njia ya kupata maji kwa urahisi. Hapo awali akisitasita, hatimaye anakubali kufanya hivyo. Baada ya kujifunza kwamba mtu huyo amekuwa bila maji kwa siku 3 na mkojo wake ni muhimu kwa ajili ya kuishi kwake. Kisha wanaendelea na suluhisho hili la ajabu na mwanamume anakunywa mkojo bila mengi mawazo. Pia anampa mwanamke huyo kinywaji na ingawa alichukizwa, anafanya hivyo bila kupenda. Baada ya hayo, mtu huyo hula funza wengine zaidi kutafuta protini alikuwa amepungukiwa. Kisha anaanza tena kazi yake ya kuchimba huku mwanamke huyo akiketi kwenye kona akiwa ameingiwa na huzuni kwa hatma yake mbaya. Ananungunika kwa lugha yake mwenyewe akionyesha kutamaushwa kwake kwamba alikusudiwa kuhudhuria harusi siku hiyo na alijawa na msisimko kwa ajili ya hiyo. Walakini kwa kuwa sasa anajikuta amenaswa, furaha yake yote imetoweka. Analia huku akihoji ni kosa gani alilolifanya hadi kuishia katika hali hiyo mbaya. Akishuhudia dhiki yake, mwanamume huyo anaamua kuinua roho yake kwa kuimba wimbo unaitwa Nimekunywa Mkonjo Wako. Utani huo jamani. Kwa kitia moyo chake, mwanamke huyo anafuta machozi yake polepole na kujiunga naye katika kuimba. Walakini wakati wao wa furaha wa muda mfupi ni wa muda mfupi, kwani mtu huyo anapiga kwa bahati mbaya mkono wake badala ya patasi na kumfanya atokwe na damu. Kwa sababu hiyo, mwanamke huyo anavua kilemba chake na kukichana vipande vipande na kukitumia kufunga jeraha lake. Kufuatia hili, wawili huanza kazi na kushirikiana wakizingatia kuchimba kupitia ukuta. Wanapoendelea na kazi yao, kufuli kwenye mlango wa volti nyuma yao huanza kuzunguka moja kwa moja. Kuona hili, mara moja kukimbilia kuelekea mlango katika jaribio la kufungua hiyo. Baada ya mlango inakuwa imefungwa. Mtindo huu unaojirudia unaendelea na wanazingatia kuupuuza, wakidhani kuwa kuna mtu anacheza nao. Lakini baada ya muda, hatimaye waligundua hila halisi ya jinsi ya kufungua mlango. Inageuka kuwa maadamu wamegeuza migongo yao kwa mlango wa volti, hujifungua peke yake. Kwa ufunuo huu, mtu huyo anapanga mpango na wawili hao wanatembea nyuma kwa uangalifu kuielekea. Kwa kushangaza, mlango unabaki wazi na wawili hao wanaweza kufikia chumba cha tatu. Lakini kama mfano wa hapo awali, wanajikuta kwenye nafasi nyingine. Kwa wakati huu ina kaburi tupu na jiwe la kaburi limewekwa katikati yake. Baada ya kuangalia na kuzunguka chumba, mwanamke anapendekeza kutumia hila sawa ya kugeuza migongo yao kwenye mlango wa kuba ili kuufungua. Mwanamume anapenda wazo hilo, na kwa hivyo wanajiweka kwa migongo yao kuelekea mlango na kuanza kuchimba kaburi zaidi. Kwa bahati mbaya, mkakati wao unashindwa kutoa matokeo yanayotarajiwa wakati huu. Kufikia hatua hii, mwanamume anashindwa na uchovu kutokana na njaa ya muda mrefu na upungufu wa maji mwilini. Polepole anapoteza matumaini na kujilaza kaburini. Akiwa na wasiwasi, mwanamke huyo anamchunguza na kugundua kwamba ana homa kutokana na hali yake dhaifu. Baada ya muda, mwanamume huyo anaanza kufikiria kuwa mpangaji wa haya yote anawataka kugeuka dhidi ya kila mmoja. Anadhani kwamba hawataweza kutoroka isipokuwa mmoja wao ataua, na kwamba kaburi katika chumba hicho linaashiria hatima ya mmoja wao. Mvutano unapozidi, mwanamume anafikiria kumuua mwanamke, lakini anakosa ujasiri kufanya kitendo kama hicho. Anapiga kelele akionyesha kukata tamaa kwake na kusema kwamba anaweza kuvumilia kuteketeza panya na funza, lakini hawezi kujileta kuchukua maisha ya mtu. Kufikia wakati huu, mtu huyo amepoteza tumaini kabisa na anataka tu kufa kwa amani. Hata hivyo, mwanamke huyo anampiga makofi na kumpiga teke akimtaka akae macho. Kisha kwa namna fulani anafanikiwa kumbeba nje ya kaburi na kumruhusu kupumzika kwa muda. Saa moja baadaye, mwanamke aliyekasirika anaanza kupiga kelele na kugonga milango ya chumba. Anaelekeza kilio chake kwa Mungu akihoji kwa nini amenaswa na ni dhambi gani anazofanya amejitolea. Akiwa amezidiwa na hisia, anaangua kilio. Hata katika wakati huu ngumu, yeye hulisha machozi yake kwa mwanamume huyo kama njia ya kumtegemeza maisha yake. Muda mfupi baadaye, anamshika mkono na kumbusu bila kutarajia. Kisha anamvua nguo mwanaume huyo na kuanza kumshikashika kwa upole, jambo ambalo linamwamsha haraka. Mpango ni kumweka hai kwa kukaa naye pamoja, na hata kama itashindikana kutoka hapa, angalau ataweza kubaki hai. Kwa kushangaza, mpango huo unafanya kazi na mwanamume anapata fahamu upya baada ya shida. Kisha wawili hao wanaamua kupumzika kwa saa chache. Katika tukio linalofuata, mwanamume anaamka na kumkuta mwanamke amejikunja kando yake, akimisia vibaya kutokana na baridi. Yeye huenda katika chumba cha pili, anararua nguo kutoka kwa jeneza na kurudi kumfunika nalo. Akiwa amechoka sana, mtu huyo anaanguka tena chini. Saa chache baadaye, mwanamume huyo anasikia mlango wa kuba ukijifungua sawa na hapo awali. Haraka anaamsha mwanamke, lakini anamzuia kutazama mlango. Wawili hao kisha hutumia hila yao ya hapo awali na kwa njia fulani wanafanikiwa kurudi nyuma, wakifanya yao njia kuelekea mlango wa kuba. Mara tu wanapotoka nje ya chumba, wanajawa na utulivu mkubwa, wanakaribishwa na mandhari ya kustaajabisha yenye maporomoko ya maji, ndege na maua, wakishuhudia paradiso mbele yao, wawili hao wakitabasamu, na sinema inaisha. Jisajili kwa video zaidi kama hizi, washa arifa na utoe maoni ili kukusaidia kituo. Asante kwa kuangalia.